Changamoto nyingine tuliyoishughulikia ni kuhusu kero iliyokuwa ikiwakabili wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, machinga na mamalishe na waendesha bodaboda, bajaji, ambapo tulianzisha utaratibu wa kutoa vitambulisho maalum ili kuwafanya waendeshe shughuli zao bila kubugudhiwa. Ndugu zangu mamalishe na wamachinga wanafahamu bugudha walizokuwa wanazipata. Hata hapa Mbeya ulikuwa ukienda mahali unafukuzwa na mgambo, ukigeuka hivi unafukuzwa, bidhaa zao zinamwagwa. Ndio maana tukaanzisha vitambulisho vilivyotoa mtu unalipa shilingi 20,000 lakini unakitumia kwa mwaka mzima. Na hivi vitambulisho vimekuwa na faida kubwa kwa wananchi wa maisha ya kawaida. Ninafahamu kwa lengo la kutafuta kura wapo watu wanaopenyeza maneno kuhusu vitambulisho hivyo, lakini ninajua wafanyabiashara wengi wadogo wanaelewa ukweli ulivyo. Wanakumbuka jinsi walivyokuwa wakibugudhiwa kabla ya kuanzishwa kwa vitambulisho hivyo, namna walivyokuwa wakinyanyaswa na mgambo na namna walivyokuwa wakitozwa ushuru kila siku usiopungua shilingi 1,000, ukizidisha kwa mwaka si chini ya shilingi 360,000. Kwa hiyo kimsingi vitambulisho tulivyovitoa ni ukombozi kwa wajasiriamali wetu wadogo, vimewafanya waendeshe shughuli zao vizuri kwa uhuru zaidi na mahali popote nchini. Kwa hiyo kimsingi mtu anayebeza vitambulisho hivyo ni kupenyeza maneno mabaya ya kuwabeza wajasiriamali wetu ambao tunataka siku moja wawe matajiri wa taifa hili. Hapa Mbeya barabarani kule watu walikuwa wanafukuzwa kila siku. Ninyi ni mashahidi. Uwe na nguzo yako unafukuzwa. Na ndiyo maana tukasema ni lazima watu tuwape vitambulisho, vitambulisho vya rais, ila akishalipa 20,000 atavitumia katika mwaka wote mahali popote. Na vitambulisho hivi sasa vimekuwa na faida zaidi, kwa sababu hata ukienda kwenye mabenki unaweza ukakopa kwa kitambulisho hicho. Maeneo kama Kigamboni wameweza kupangiwa kukopeshwa kwa ajili ya vitambulisho hivyo. Vitambulisho hivi pia vinathaminiwa hata kwenye bima za afya. Vitambulisho hivi vimekuwa ni ukombozi wa watu wanyonge. Mimi nimezaliwa kijijini, ninafahamu shida za wanyonge. Mbeya oye! Kwa hiyo katika awamu mkituchagua, swala la vitambulisho litaendelea ili kusudi tuendelee kulinda maslahi ya wanyonge hawa, ili wawe na uhuru na nchi yao kufanya kazi mahali popote.